Wawakilishi pekee wa Tanzania Afrika Mashariki, Dar es Salaam Young Africa, kesho hiyo wanavaana na wapinzani wao kutoka Afrika ya Kusini, Marumo Gallants, ambao wamewasili asubuhi ya leo majira ya saa 10 hivi alfajiri. Alex, ni mchezo ambao Young Africans wanaenda wakiwa na rekodi nzuri sana kwenye takwimu za nyumbani. Nataka tutazame hapo Alex na Halid kwenye takwimu namna gani zinaweza kuwa na nafasi kwenye mchezo huu. Ni Young Africans ambao wanaoendea mchezo wao na Marumo Gallants wakiwa hawajapoteza mchezo wowote kwenye uwanja wa nyumbani kwenye hatua ya makundi. Tuanzie hapa, takwimu zina nafasi kiasi gani kwenye mchezo huu wa nusu fainali hiyo kesho? Halid.
Of course takwimu wenyewe wanasema number don't lie. Namba haziongopi. Na ukitazama namna ambavyo Yanga wamecheza kwa Mkapa this season, kwenye nadhani mchezo sikumbuki lini walipoteza katika hatua ya group stage. Michezo yote ambayo walicheza kwa Mkapa katika hatua ya group stage, Mazembe walikuja wakafa, lakini pia Club Monastir walikuja wakafa, lakini pia Bamako walikuja wakafa. Kwa hiyo unaona Yanga amekuwa na wastani mzuri wa kupata matokeo kwa Mkapa. Kutokana na hizo takwimu zinaweza zikawa zina faida kwa upande wa Yanga, lakini pia zinaweza zikawa faida kwa upande wa Marumo Gallants. Kivipi? Marumo anakuja kwa Mkapa akiwa ameweka tahadhari kwamba Yanga akiwa kwa Mkapa inakuwa si timu nyepesi, ni timu ngumu. Same tu alivyofanyaga Simba miaka ya nyuma. Kwa bahati mbaya hivi karibuni amepoteza, lakini Yanga wamekuwa na rekodi nzuri. Kwa hiyo kwa faida hiyo, kama nilivyosema, inaweza ikawa faida kwa Yanga kwa sababu watataka kuendeleza ile rekodi yao ya kupata matokeo, lakini pia inaweza ikawa faida pia kwa Marumo kwa sababu wanaamini kwenda kwa Mkapa tunatakiwa tukaende kufanya kazi ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kuna disadvantage kuwa na good performance na good statistic, lakini pia kuna disadvantage kwa sababu unamfanya mpinzani wako awe aware zaidi kuja kucheza na wewe hapo katika dimba lako la nyumbani.
Sawa. Alex, tuko vizuri?
Haya, tuko vizuri.
Yes, ni asubuhi nyingine ya Jumanne. Tunaangalia takwimu namna ambavyo zina nafasi kwenye mchezo ambao Yanga wanaucheza ama kwenye michezo ambayo kwenye level wanaofikia hatua ya nusu fainali. Marumo Gallants takwimu zao kwenye viwanja vya ugenini hazijawa nzuri sana. Ukiangalia michezo yao sita kwenye kundi, wameshinda michezo minne wakiwa wamepoteza michezo miwili, na michezo yote ambayo wamepoteza wamepoteza ugenini. Yanga wanaweza wakaenda na hii kama advantage kwa upande wa takwimu.
Kwanza Yanga moja kwa moja wana advantage kubwa sana kwa kushinda mechi nyingi wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, na sio tu kwenye group stage, lakini hata kwenye round zile raundi za awali bado Yanga walikuwa na matokeo mazuri kiasi kwamba kisaikolojia inawaboost moja kwa moja, na hata mwalimu anapoandaa kikosi chake tayari anaangalia pia hata takwimu zake kwenye michezo ya nyumbani alicheza vipi. Kama kuna sehemu kwenye zile mechi ambazo alipata sare, anaona alipata sare kwa sababu gani, anaweza kwenda kufanya marekebisho kuelekea kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo takwimu kwanza zinambeba Young Africans kwa kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani. Kisaikolojia hakuna tena mchezaji ambaye anakuwa frustrated, yani kila mtu anakuwa tayari yuko aware kwa ajili ya mchezo unaokuja, kwa sababu anajua tuna uwezo wa kupata matokeo kwa sababu tumewahi kupata matokeo huko nyuma. Maana hiyo inawasaidia sana Yanga moja kwa moja. Lakini upande wa pili ukiangalia takwimu za Marumo kwenye viwanja vya ugenini imekuwa ni 50 kwa 50. Kwenye mchezo dhidi ya Pyramids ni mchezo ambao kila mtu aliamini kwamba Marumo hawezi kuchomoka, lakini amefanikiwa kuchomoka. Na ukimtazama Pyramids ni mtu ambaye amecheza pia fainali za kombe la shirikisho back to back ndani ya misimu mitatu tayari, misimu minne amecheza mara mbili fainali, si ndio? Maana ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Kitendo cha kuwatoa Pyramids nao ni kwamba tayari wanaamini kwamba kuna kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanya mbele ya Young Africans, na kwa bahati nzuri wako na kocha ambaye kidogo analifahamu soka la Tanzania. Of course maisha yamebadilika toka kipindi kile anaifundisha klabu ya Simba na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa yamefanyika, lakini walau ana ABC na wachezaji wa Tanzania na ana ABC pia na vilabu vyetu hivi viwili, kwa sababu tayari amewahi kupita. Kwa hiyo ni moja ya vitu pia ambavyo vinamsaidia pia Marumo Gallants kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukija kwenye mechi ya dakika 90 ni kwamba chochote kina uwezo wa kwenda kuwa pia kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili. So far ukimtazama Marumo kwenye ligi ya ndani hafanyi vizuri, of course ndio. Hata juzi ametoka kufungwa na Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa ligi, lakini haimaanishi kwamba watakuja.
Mamelodi.